Ukipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Hata dhamini chake mlivyo shaini ya mmependeza si utani ra kama dakoni mnazimisha kunitizama mimi, kuna wengine hawaniamini eti kama mziko unapanda kichwa moto na wake eti ye wasukuma wanaulizana kana kakengela gama hey hey oh, kana kakengela gama hey hoza ya hata zamini mimi ya hata zamini eti cheke mlivyo shaini mmependeza si utani la kama dakani mnazimisha kutizama mimi, kuna wengine hawaniamini kuwa nikishika meke mziko unapanda uza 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 uza, au sio? Jikuta masnepa uongo. Wasikia? Nishavurugwa niko toka ujue. Hichi ndio kisima, hichi ndio kisima cha mizinga mwanangu. Na bibi fanya jitokeze nini kama nini? Hapo sikia. Mimi sio mshamba kama nishavurugwa niko toka ujue. Nakweta ushamba nini? Poa. Sasa nishakuona ujue. Nishakuona jitokeze. Shezi mmoja wewe. Nakwambiaje? Mimi uniwezi. Afu nishakuzumu ujue. Sasa nakunyatia kama komando kipesi. Shamba moja hapa nini? Wanangu jitokeze kama hutaki shari ujue. Shamba mmoja wewe. Wasikia? Wewe katoto. Simama nikucharange. Shamba moja. Watulia. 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 Shamba moja. Shamba moja. Watulia, tulia.
Ih, bebe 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 Nyantebe.
Nini?
Ona wewe ni nani unamkimbiza unachiamini nini?
Watulia. Usiongeze, usiingilie ugomvi ambao kuhusu ujue.
Ah. Ehe, ule haki nini?
Kama ni mwana wenu namtuma kuponda watu mawe sio?
Huyu mtoto unamjua wewe? Unamjua NTEMI vizuri wewe?
Sikia hapa hakuna cha NTEMI mwanangu nisikie. Wewe umeshindwa kumfunza.
Hivi Nyantebe ule hakuchera.
Sikia hakuna cha kochela hapa sikia. Acha tumfunze tu nimkate jiwe huyu.
Hivi ule hakuchera mna huntie bangu?
Hamna mnangundi hapa sikia.
Nyantebe. Topa. Tupafu wewe. Akaya. Unitebiro nene mna huntiebe.
Sasa unitishi.
Unako tima onyera mkono. Yaani we unamkimbiza Tedi mnanguntiebe emchopa. Wale hengwani kebe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nadaba panzi.
Wako minyaka. Amekuumiza?
Hamna.
Sasa ulikuwa wapi sasa? Mwanike mpa mabere kule bile. Wende sasa nyumbani eti. Usiona wachokoza, si unajua nakula bangi haya. Nikiwa niko mbali silingekuumiza ili eti. Wewe kasichana kazuri hivi unakimbizwa na hii ngundia hii. Pole sasa Tedi eti. Pole sana. Wangwa kama bere. Eh? Enda sasa nyumbani eti. Yani mwanike hivi Nyantebe gete nkana upeja mwanike wizege mna nkuntiebe. Wizana ko twine. Umpina nyanta. Utuyanda twa nkumbi twaza twenu tutwahi utwenu tu. Aka.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.
Dad, good morning.
Hii hapa ni 1000. Ukakule mandazi kama 500 alafu nishokeje change. Wigwa. Alafu siku nyingine unapokuja kuomba hela ya kukula mandazi unasalimia kwanza. Hiyo ni kiisha kwanza.
Dad, nimekusalimia.
Unaona nisalimia? Ili neno mwalifunije kitoro nilomba hela. Naligwa kibi hamo. Afu hata hivyo sinku na nakwerera kwa. Nimeamua nikupe tu kwa sababu najua utaniomba baadaye baadaye. Kanunue sasa afu uniletee hiyo change eti. Nenda kanunue mandazi basi kwanza.
Naenda kuweka jagi.
Ne, kalitola kuko. Uyu. Nangoleja bebe. Uliza kete muntu kine.
Nalīkahagūla munyumba.
Hasafi yakakatu. Jakatu.
Lukaga gete kwīnga kale nakakubegejaga būsafi lelo ūlīlema shilīmo kī?
Uleni hadikija. Na hakulile mwikolo jakatu kende na mambo kangi. Jakashuka suku ya batimi. Ulikolola kolola kine. Wizo utolwe kwanza witile ngongo nkalisani ya. Perfect.
NTEMI.
Bebe koja kashi kwanza nango.
Kinefata.
Ivile mabizaki nehe muleiza tokitema ng'ombe maboku. Ulichahe unaenda wapi sasa?
Nalītwala nhūnda.
Napeleka ntundeti.
Eh.
Hebu to bebe. Ayo nyantebe tulaga hana kwitwala munene.
NTEMI. Nalītwala
Ifure ni kumale yombela. Tulaga hena wanyango na kwitwala munene. Ivi afu kugate choligwa. Bebe kwanza ndamajirehe.
Nimezipeleka huko kulisha machungani.
Joka jilole kwa lulu.
Sawa.
Nenda basi kaziangalie ndama. Sasa mbona niangalia sana? Una shida ki?
Ndo shida.
Witile ningo nale sana ya kwa sababu ya maberangu. Pineme. Muli hatikija kwiza mwene mtu ilo shirimuki chili monyema. Mitatela kangu. Bale yarera hena hena atu abayanta bena ba. Wadoni sangiri cha mumu.
Mzee, shikamoo. Mzee, nakusalimia.
Baba yako ameondoka kwa ajili ya hili shamba. Hivi huu unafikiri atakayefuata ni nani?
Wewe ungependa awe nani babangu?
Wow. Wewe kijana wewe, jiandae, siku yako inakuja.
Kwa nini siwe sasa hivi?
Hey, mwenzangu. Hizi nguvu leo umetoa wapi?
Yaani leo nina nguvu mdogo wangu, nataka nipasue nihakikishe hizi kuni zote zinaisha.
Hey. Hata mimi naona. Yaani kwa hizi kuni zote ulizopasua hapa.
Kwa hizo tu, hata hilo gogo nataka nimalizia.
Haki ya Mungu leo umeniamlia. Au ndo umeanza kumtika kako?
Ushaanza kunitibua. Ungejua ninavyomchukia huyo mtu. Hata usingesubutu kumtaja hapa.
Maana hapa akija akifika hizi kuni zote zimepasuliwa. Hata fly huyo. Ehe, afu kuna kitu nimekumbuka. Yaani tumemwongelea huyu mpuzi. Kuna kitu jana nitakiwa nimwambie Jeremia na sijamwambia.
Tena umenikumbusha.
Nini tena?
Jana si nikakutana na Nyanjige.
Kamwambie Zena akae mbali na Jeremia. Mwenye mali nimeshaingia kijijini.
Wacha.
Au achague aimarishe jeshi lake tuingie uwanja wa vita, au ashushe silaha chini na kijiji hiki amani itawale.
Hivi wewe binti umejiamini nini?
Mizimu.
Oh. Maana ulivyonisimamisha hapa nilifikiri una jambo la maana lenye busara. Lakini kumbe umenisimamisha kwa ajili ya ujinga wako huo. Sasa nisikilize nikwambie. Kama uko kwenu nyumbani umekosa watu wa kukutia adabu, ukajua namna ya kuzungumza na watu wakubwa walokuzidi umri, mimi nitakufundisha adabu.
Unasemaje?
Ulivyosikia?
Hey, eti kama huko kwenu wamekosa kukufundisha. Nyie mngekuwa mmefundishwa mngeenda kwa wanaume za watu, mngeingilia mahusiano ya watu. Kama kweli nyie mna nidhamu. Mlichofundishwa nyinyi, mimi mamangu hawezi kunifundisha na wala sikihitaji.
Kwa sababu hayajui mapenzi, ndio maana hawezi
Hey, hayajui mapenzi, amewafundisha uchawi. Uchawi na ujangili ndio mlofundishwa. Hey, ah.
Nisikilize na ukae uitie fahamu yako ipate kuelewa. Sawa? Naomba usiniharibie siku. Nyanjige, jiheshimu.
Hey.
Jitathmini, kijiji kizima kinakutazama wewe. Unalukaluka kwa kila mtu unayemuona, sawa? Na swala la Jeremia na Zena halikuhusu. Kama kweli wewe unamjua mwanaume, kama kweli unajua kulea mwanaume, kama kweli unayajua mahaba, sawa, ungetulia usubirie upate wa kwako na sio kulandalanda ukizingatia kuwafuatilia wanaume wa wenzio.
Hey. Uchawi ni kitu cha kulingia. Mchawi aliyewafundisha nyinyi kuloga, sisi ni mfanyakazi wetu. Sasa jiulize, sisi mizimu yetu ikoje? Sisi uchawi wetu ukoje? Sisi ni namba, hatuchezewi, hatutishiki. Eti nimekosa mchumba. Halo, wanakijiji njoeni muone. Wewe ndo mzee sasa hivi, huna mchumba, upo kwenu basi olewa na baba yako tujue kama kijiji chote hiki ni cha kwenu. Wape taarifa zangu, wape habari zangu kuwa nimekutana na Nyanjige, mpasho wa kijiji. Hey! Nakwambiaje, sina shida kuendelea kupigizana kelele na mbwa mmoja kama wewe. Huo uchawi uliotumia ni wa kitoto. Sisi mchawi aliyekufundisha wewe ni mfanyakazi wetu. Sasa jiandae. Nakwambiaje, jiandaeni huo uchawi. Na nitawaonyesha mimi ndio Nyanjige, binti Nyanjige wa kijiji hiki. Hauna cha kunifanya. Una maji haya hapo umeshindwa hata kunimwagia. Hey, ungethubutu nikakuonyesha.
Selina, unafeli wapi? Unamwachaje anaondoka? Ungekamata, ukavuta, ukapiga, ukashusha. Nakwambia Nyanjige, ujiheshimu, mpumbavu mmoja wewe, mshenzi uliokosa malezi. Eti una mama, una mama wewe kweli?
Mimi nilikutana nao. Tena alikuwa Nyanjige na yule wifi nani? Jeni. Wakaongea maneno maneno yao hapo, wakaongea we. Na mimi nikawapa. Baada yao nikaondoka zangu. Nikawaacha hapo wananishangaa tu.
Katika vitu umenifurahisha leo, mdogo wangu, umenifurahisha. Ungeniambia uliwaogopa. Umenifurahisha sana kutokuwaogopa wale. Maana huyo Nyanjige huyo nataka nimfundishe adabu kijijini hapa. Anataka kutuona sisi wote ni wavuta bangi vile kama yeye kichwa chake kilivyo ni
Oh! Anajikuta si nani huyu?
anajikuta baba mwenye nyumba kwenye
Naomba mimi nikapike kabla huyu mzee ajaje.
Na mimi namalizia tu hapa.
Mimi nashangaa kitu kimoja. Kwa nini NTEMI atuzuie tusiingie ndani kwake na kaweka ulinzi mkali sana?
Nūnene ntīkumya kūlwanguno kwandīja lokamo mpaka lonyuma hamegejaga ūbūsafi nini, īlelo wanilemejaga kūlwakī?
Mimi najiuliza kitu kimoja, huenda humo ndani kutakuwa na shemeji.
Angū
Ehe,
ūbebe hūyo wayomba lūūlū īhaha, ila ūmayū atīho ojaga kwishamba akūbiza ūng'wīlaga.
hapo mimi mwenyewe na mashaka, sijui itakuwaje sasa akirudi.
Nimewasikia mnamsema dadi na kwenda kumwambia.
Ah, Teddy, njoo Teddy jamani, umekuja?
Teddy na wewe.
Hey. Haya, sasa kama umetusikia tumesemaje?
Eti amewazuia kuingia ndani kwake.
Teddy ūlang'wīla ūbaba oko ūtababa gītī walala mushilugu natūkūsebegejaga amabele, sikuchemshe maziwa.
Tena kweli anti umenikumbusha, kanichemshie sasa, siendi kumwambia, mimi naenda kununua maandazi.
Ehe, kama unataka maziwa tutoe ahadi kwanza, ni ahidi.
I promise.
Wayomba kinehe?
Ah, hapa namuelewa. Uliniambia kwamba ukisema hivyo mimi nakujibuje?
Na wewe unasema promise.
Sasa nenda kanunue mandazi, ukija nitakujibu. Sawa Teddy? Eh. Bebelemi.
Huku usiwe na wasiwasi sasa, mimi mpaka nimesha kuelewa.
Sawa, lakini nilikuwa naomba unitunzie siri, maana hili ni tatizo ni la muda sasa na sijawahi kulipatia ufumbuzi.
Yaani kwambie kitu koko. Yaani hata usijali kabisa, mimi haki ya Mungu kabisa. Haki ya Mungu nakutafutia dawa hadi upone.
Sawa, nitashukuru sana, lakini nilikuwa naomba kitu kimoja.
Omba tu, mbona yaani mimi uwanja ni wa kwako.
Muda ambao unanitafutia dawa, naomba niende kwanza nyumbani.
Wewe koko. Sasa kwa nini unaenda ukatumia nyumbani? Dawa nakutafutia afu natumia ukiwa hapa hapa. Si ndio eti?
Sawa, lakini naomba uniahidi kitu, kama hutamwambia shemeji Jeremia.
Yeah, sasa lwa kachere. Kwani kachere kenyewe hata kakijua kwani kuna shida gani? Kwa sababu kenyewe si ndo katanipeleka afu na kachore nukokota.
Sawa, wewe mwambie tu kwamba una mgonjwa mwenye hilo tatizo, lakini usimwambie kama ni mimi, tafadhali.
Chenango. Kachere huko tumuka wila lwasa. Sawa sasa eti gogo. Baadaye sasa mimi naendete.
Ah.
Haya.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo, watoto waende shule.